Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi wa Babu Haji na wapenzi wa makilipu yangu mbalimbali, tunarudi tena upya kwa wale wanaohitaji tiba mbalimbali, karibuni sana. Kwa mnaohitaji vitabu mbalimbali, karibuni sana. Na kwa wale wenye michezo mnataka mambo ya kudumisha magoli na nini, naona kama hii hapa Babu Haji. Hii ni mfadhili wake ni Babu Haji Uruguay. Uruguay. Kwa hiyo wale wenye timu zenu mnataka kufanyiwa mambo fulani ya matata, basi tuonane inshallah, tunaweza kufanya mambo makubwa na makubwa zaidi. Mada yangu leo inasema miko ya tiba. Miko ya tiba au miko ya dawa. Katika dawa kuna watu wanafanya dawa hata akikupa mchanga unafanikiwa. Kuna watu anaponda ponda kisamvu na watu wanapona. Kuna watu wanatumia dawa za ukweli na watu hawaponi. Kuna watu wanaharibu tiba zao wao wenyewe na kuna wengine zinaharibika pasipo kufahamu. Kwanza kabisa nilishawafundisha dawa ya kuweza kufungua kama uganga wako umefungwa au mkono wako umefungwa, kwa sababu kuna mtu kufunga mkono, kuna mtu kufunga uganga. Ni mfano, mtu anakuja na pesa, anakupa pesa mkononi kwamba umsaidie kitu fulani, kajifanya kaja kwa nia nzuri, ile pesa ukikamata, basi anakuwa amekufungia kila kitu. Ni jinsi gani utafanya ili kurudisha mkono wako? Basi endelea kusikiliza klipu hii, inshallah nitakufundisha ni jinsi gani ya kufanya ili unapokamata dawa yoyote iwe na nguvu. Ila usisahau kusikilabu. Na kila siku ninawaambia watu wengine wana vichwa vigumu, wanaangalia tu wanaenda. Kama mnanisaidia mnisikilabu, muwashehe na wengine wamuone Babu Haji ili tuweze kuweza kupata elimu mbalimbali. Hii ni fani yetu ya tiba za asili na inatusaidia sisi wote. Sisi wote inatusaidia, mimi na wewe na mwingine. Ndio maana hata tuna magrupu kwa ajili ya kuweza kuelekezana vitu mbalimbali. Nisichokijua mimi unakijua wewe. Hakuna binadamu anayeweza kujua tiba zote, hilo halipo. Huwa tunafundishana, tunaelekezana. Nitasema kitu labda naona kifahamu, nitasema kitu ulikuwa hukijui, unajua njia nyingine, lakini tayari umeshaongeza njia nyingine ya kuweza kukusaidia katika matatizo yako mbalimbali. Wabeja sana. Pia vile vile katika ufunguaji wa mkono utizame kwanza, je, umefungwa mkono au umefungwa uganga? Je, utajuaje kama umefungwa mkono au umefungwa uganga? Ukifungwa uganga, njozi huwa zinaparaganyika, yaani njozi zinakuwa hazieleweki au usiote kabisa, na dawa ukitoa hazifanyi kazi. Jua kabisa hapo umefungwa uganga mzima. Lakini kama kila kitu kiko safi, ukitoa dawa haifanyi kazi, ukitengeneza tarasimu haijibu, ukifanya hivi havijibu, basi ujue kwamba mkono wako ndio umefungwa. Lakini kama umefungwa mkono, pia unaweza ukatumia pete Babu Haji, ina uwezo wa kukufungua kwa sababu ile inatoa makile ya dawa. Kwa dawa ambayo unaweza ukaitumia, tafuta mavi ya chatu, tunaita kwa Kichina na gwasato. Halafu tafuta mawe aina ya tago. Tago, mawe haya ni mawe ambayo sisi wa zamani tulikuwa tukipaka kwenye mikuki, ni mawe mekundu Aidha wengine walikuwa wakifanya hivi, wanapakapaka hivi, Wakuria pale barahaka bakuri kosaro, hata konyangi torhakiga. Umeona? Haya, wengine wanapaka kwenye jando, wengine wanapaka kwa ajili ya mambo ya mila na tamaduni. Hayo mawe ya Kimasai, wengine wanaita mawe ya Kimasai, ni mekundu. Ukifanya hivi ni laini tu, ni jepesi, itatoka kama unga. Basi saga hilo jiwe pamoja na mavi ya chatu, halafu tia kikali. Kikali kwa jina lingine mwatia. Halafu tia na dawa moja inaitwa mdokiteri. Mdokiteri kwa jina lingine mnyakasozi. Sikiliza, mnyakasozi. Kwa hiyo vitu hivi ukishachanganya pamoja, basi inakuwa ni dawa mzuri. Utachanganya pamoja, kisha unachemsha maji ya moto. Maji ya moto yawe ya moto moto kabisa, ambayo ukitia mkono unahisi kuungua. Basi nawa maji hayo, nawa maji hayo mikono, pia osha na kichwa kwa ajili ya kuinua kichwa chako. Na pia dawa zako ambazo unahisi kwamba hizi zinaweza zikawa zimeharibiwa, basi zimwagie hayo maji ya moto. Hakika hizo dawa zitakuwa ni mujarab na zitakuwa ni mzuri mzuri kabisa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Msisahau kabisa ndugu zangu kusubscribe, pia kucomment kama una swali lako. Usipige simu babu, pale ile clip yako sijaelewa, sitokujibu. Mnanichosha hata kupokea simu wakati mwingine, kwa sababu ukiulizia huku huku YouTube swali nikakujibu huku huku, basi itakuwa ni suluhisho hata kwa mwingine ambaye na yeye hakuelewa. Kupiga simu tena, hata upiga simu ina maana tayari na yeye atakuwa ameelewa. Ukiuliza huu mswali nikakujibu, ni kwa faida ya wengine pia. Na pia kuna watu ambao wanaharibu uganga wao kwa ajili ya chokochoko. Chokochoko wengi sana, hasa waganga vijana wanafanya hiyo chokochoko. Mteja kaja kwako wa kike, umemuona mzuri, kafungasha mashallah na mpododo. Umeona sasa mambo hayo, ute unaanza kumtoka mganga hivyo. Anaanza kumwambia bwana, dawa yangu ili mkosi kutoke inatakiwa nipake kwenye bakola, halafu nikukadimije, mikosi yote inaisha. Kama unataka mtoto utapata mtoto, kama unataka nini utapata. Huo ni ushenzi ambao unasababisha dawa kuharibika. Sio kwamba yule uliyefanya naye huo ushenzi hatofanikiwa, ila umeweka makile kwenye dawa zako, uganga unakufa. Watu wengi wanafanya hayo mambo. Kama umempenda si umjongelee. Bwana, mimi sijaoa, umeoa, nataka kuongeza mke wa pili, bwana nataka hivi na hivi na hivi, mke kubaliana sawa, akikataa achana naye. Lakini unapomwambia kwamba dawa yangu nataka nikuwekee sijui kwenye something zati, hiyo hakuna tiba ya hivyo. Atakaye kuambia hivyo, hebu ninaomba tafadhali nifikishie hiyo taarifa mimi. Mimi kwanza ni kiongozi wa tiba asili Tanzania, ni mratibu wa tiba asili Tanzania, TRAMEPRO. Kwa hiyo hilo swala tutalifanyia kazi, na huyo mtu ikiwezekana kama na vibali afungiwe, na ikiwezekana aende sero, kwa sababu watu hao ndio wanaharibu tasnia nzima ya tiba za asili. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Hiyo ndiyo miko ya uganga wa tiba asili. Mwiko wa mwisho kabisa ni wale wachawi. Mtu amekuja kwako umsaidie, anataka umpandishie nyota, labda ni mganga mwenzio, badala umsaidie kilichomleta, unataka uchukue nyota yake au umpige umharibie. Hivyo vitu na vyenyewe vinaharibu kabisa uganga. Unayemfungia hujui mzimu wake kwa namna gani. Utamwona hana kinga sawa, lakini sasa yeye ana mzimu wake. Utakukadimika wewe, halafu unakosa kila kitu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tunakomea hapo, tutaendelea na somo hili tena. Kama una swali, comment hapo hapo, utajibiwa. Asante waweja sana.